Mambo vipi? MZK Info hapa, mzee wa Mikito. Semaji kama semaji, Haji Manara hatimaye amemvisha pete ya uchumba Zailisa siku yake ya kuzaliwa. Amemzawadia ndinga, gari, Nissan Dualis. Hili ni moja kati ya tukio kubwa kwa mwaka 2024, naweza nikasema kwa upande wa burudani, kama ni tukio moja hivi linafungua mwaka sasa rasmi. Inawezekana kuwepo na matukio mengi, lakini hili ni tukio ambalo linaweza likabaki kwenye kumbukumbu kwa sababu tu ya aina ya mtu ambaye amefanya tukio hili, kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi hatabiriki, lakini ni mtu ambaye amekuwa ni mashuhuri na mashuhuri zaidi na zaidi katika kiwanda cha burudani kwa maana ya michezo na muziki. Ukifuatilia vizuri, hili ni tukio ambalo limehusisha karibu aina ya watu wote, wana michezo mpaka wanasiasa. Ukitazama moja katika upande wa kisiasa alikuwepo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia ukiangalia kwenye upande wa muziki alikuwepo msanii mkubwa kabisa kwa upande wa Tanzania na kusini mwa jangwa la Sahara, naweza kusema hivyo, ambaye ana wafuasi wengi sana, Diamond Platnumz. Moja ya watu wengine ambao alikuwepo ni meneja ama msimamizi wa wasanii wa muziki na mtu wa kwanza kabisa kuweza kugundua kwamba kwenye muziki unaweza ukafanya hivi na mambo yakawa makubwa, Mkubwa Fella. Mwingine ni Lamata, lakini pia ukiachilia na wengine ambao sijawataja, ukiachana na Diamond Platnumz na wasanii wengine wengi kama kina Ommy Dimpoz na watu wengine. Lakini pia kiupekee hili ni tukio ambalo limesimamiwa na moja kati ya master of ceremony wakubwa kabisa nchini Tanzania. Huyu sio mwingine Gara B Garawo Gara B. Moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi naweza nikakwambia ni expensive MC, ambaye kwa sasa hivi ili ufanye shughuli yako ukiwa na mtu kama huyu unafahamu kwamba fedha kiasi gani itakuwa imekutoka. Sasa kwa tafsiri hiyo, hili ni moja kati ya matukio makubwa sana liliwakutanisha waigizaji wa filamu, lakini pia likawakutanisha wasanii wa muziki, wanasiasa na wanamichezo. Katika sura hii basi ni kwamba Haji Manara anaufungua mwaka huu 2024 kwa kishindo, ikiwa ni sherehe ya kuzaliwa, lakini pia akiwa anampa pete ya uchumba Zailisa. Zailisa unafahamu, alianza kuwa mashuhuri baada ya kuolewa na Dulla Makabila, lakini sasa hivi yuko mikononi mwa Haji Manara. Ukiangalia shughuli nzima ilivyofanyika, kila mtu anajaribu kufikiria harusi itakuwaje, na matamanio ya watu wengi, harusi itakuwaje. Hilo huenda likawa ni swali la watu wengi zaidi. Mimi usifuate nilichokiandika hapo juu. Hebu sikiliza nilichojaribu kuambia kwamba hili ni moja kati ya matukio makubwa kabisa kuwahi kufanyika na kwa mwaka huu 2024, kwa maana likiwa linautanguliza mwaka. Sisemi kwamba kutakuwa ni mwisho wa matukio, hapana. Yapo matukio mengine yatakuja na hatujui nini kitatokea mbele, lakini yapo matukio mengine yatakuja, yatakuwa makubwa, lakini hili ni kubwa kwa mwaka 2024 katika kufungua mwaka. Hii inatufundisha nini basi? Hii inatufundisha kwamba kufanya kitu jinsi roho yako inavyopenda na kufanya kitu kwa upendo mkubwa na kwa moyo safi. Haji Manara amejaribu kufanya kitu ambacho huenda nafsi yake imetamani kwa muda mrefu. Mchumba yoyote ama mwanamke yoyote ambaye anatarajiwa kuolewa, nadhani ama naamini angependa kuona sherehe kama hii ikifanyika. Yes, unaweza kuweka comment yako hapo chini, uniambie wewe umeonaje ukifuatilia matukio yote kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe Mzee wa Mikito YouTube. Kule unaweza kuona interview mbalimbali kwa baadhi ya watu ambao wamehudhuria kwenye sherehe hiyo ya kupeana uchumba Haji Manara na Zailisa. MZK Info.